Karibu sana katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Karibu sana katika matangazo ya NBC Premier League. Florentino Zabron yu tayari. Huu ni mchezo ambao unawakutanisha Kagera Sugar dhidi ya Polisi Tanzania. Mpira uko kwenye umiliki sasa wa Kagera Sugar katika nafasi Meshak Abraham Mwamita, inakuwa ni off target. Dickson Valentine Mhilu, na sasa amekuja Datius Peter Alex ambaye alikuwa akiwatumikia Polisi Tanzania. Haya sasa Dickson Valentino Mhilu ingiza cross iloweka kule, bado jaribu kuitafuta tena na wanaiondosha Polisi Tanzania. Iliingizwa cross safi na tamu sana kutoka kwa Dickson Valentine Mhilu, lakini akanyimwa uhuru wa kucheza mpira ule mchezaji wa Kagera Sugar. Imeingizwa pasi nyingine ya Minaso na Abdulaziz Makame Hassan, lakini bado Vitalis Mayanga. Salum Ali Salum, mpira umefika kwa Eric Edson Mwijage. Mwijage Muhilu Valentine Dickson, mchezaji bora chipukizi msimu uliopita. Meshak Abraham Mwamita amekataa. Christopher John tena anakuwa ni shujaa kwa upande wa Polisi Tanzania, kwamba mpira urushwe huo. Tarik Abdallah Simba anautanguliza mpira mrefu juu, lakini ameinasa Datius Peter Alex akianza na Dickson Valentine Muhilu. Muhilu Valentine Dickson, mchezaji bora chipukizi msimu uliopita. Meshak Abraham Mwamita amekataa. Christopher John tena anakuwa ni shujaa kwa upande wa Polisi Tanzania. Eric Edson Mwijage ameanza haraka. Eric Edson Mwijage ameingiza ndani ya box huku, bado Baraka na yachoweka ile Abdulaziz Makame Hassan, what a goal! Anaomba radhi, aliwatumikia hawa, anasema samahani, samahani, niko kutekeleza majukumu yangu katika kibarua changu. Alipita Polisi Tanzania, anawaadhibu hapa, lakini anawataka radhi pia. Wanapata bao la kuongoza hapa. Ilianzia hapa Eric Edson Mwijage akaipambanisha, ikachezea chezea ndani ya box. Meshak Abraham akacha kwa Mbaraka Yusuf ambaye alimsetia Abdulaziz Makame Hassan kati ya bonge la mua. Imekuwa ni wakati mzuri sana kwa Kagera Sugar. Mapema dakika ya 10 ya mchezo anapata bao la kuongoza. Ilisetiwa vizuri sana. Dickson Valentine Muhilu amewekwa chini. Dickson Valentine Muhilu, mwamuzi anasema vipi? Alikuwa anaondoka Dickson, lakini Fredi Tangalo akasema usinichezee mchezaji wa zamani wa Namungo huyu. Abeid Athman Katonda ndani ya box, Eric Mwijage meikamata ile Christopher John. Abdallah Rajab Mfuko akicheza na Datius Peter Alex. Umeinuliwa mpira tayari kwenye njia, ameifikia Meshak Abraham Mwamita, ingiza cross ile, cheza heda ile. Abdulaziz Makame Hassan, Eric Edson Mwijage alikuwa ni Mbaraka, amini ni Abeid Athman Katonda, lakini alikutwa kwenye offside. Rajab Mfuko amemtangulizia kumtafuta Dickson Valentine Muhilu. Dickson Valentine Muhilu ingiza cross ile, anakataa Christopher John, bado Mwijage amekataa Christopher John tena. Imewekwa juu pale, finya ndani ya box, jaribu kutafuta nafasi ambayo anaweza akapenyeza mpira, lakini anapoteza nafasi bado. Tarik Abdallah Simba kipao amegoma, weka mkwaju ule mwingine, inakuwa ni goal kick. Wakisema ilikuwa simple ni uongo. Tarik Abdallah Simba alijaribu ikadunda dunda. Mguu. Blanchard amepambanisha tena, cheza Salum Ali Salum, Shuku Salum, Salum Ali Salum tena, lakini anaikamata Said Khalid Kipao na anabaki chini na ule mpira. Ameleta pasi chini chini, imekubali kufika sasa. Ni nafasi anaitengeneza Polisi Tanzania. Mayanga, Mayanga ni goal kick. Chuku anaiamisha mpaka juu pale, nafasi kwa Polisi Tanzania pengine ndani ya box. Salumu Ali Salum, Salum kwenda nje mpira ule. Ili Kipagwile inua mpira ndani ya box huku anajiweka salama Kagera Sugar. Kagera Sugar dhidi ya Polisi Tanzania.
Ajaribu kufosi mambo Kanduru. Ni foul imefanyika. Bado ni eneo zuri mno ambalo linaweza kuwapa faida Polisi Tanzania kama watafanya vizuri matumizi. Naletwa na Kanduru lakini nagonga ukuta ule. Laurent Alfred aliugusa ili Kipagwile jaribu kupoteza mabaya haya. Kipagwile anamwachia Salum Chuku. Salum Chuku ingiza chini chini huku. Wako salama Kagera Sugar. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika kwa ajili ya kuendeleza pale walipoishia kipindi cha kwanza. Hii ni NBC Premier League. Wachezaji wawili wamekwenda nje, wawili wameingia ndani. Abdulaziz Makame ndiye anaifanya Kagera Sugar kuwa mbele bao 1-0. Na wapi wanakosea wapati goli. Anwari Jabiri Muhajiri ameingia kuchukua nafasi ya Meshack Abraham Mwamita. Nasibu Salumu Mpapi weke kule, megonga mwamba. Naona kaa salama Polisi Tanzania. Mekoswa koswa. Aliipeleka ile na ikaenda ikachezwa kichwa. Na kwenda tena kuipeleka Nasibu Salumu Mpapi. Nasib Salumu Mpapi ingiza kule, Laurent ameikosa tena hii wakati huu. Cheza heda ile, umiliki huko kwa Polisi Tanzania, weka voli ile, weka. Oh! Mekataa ile Said Alidi Kipao. Salum Chuku lazimisha mpira, ingiza ndani ya box, Kipao ameicheza. Wataweza kujiakishia usalama Kagera Sugar? Yes, wamefanikiwa. Naongeza mwendo kwenda juu, lakini bado inanaswa na Polisi Tanzania. Pelekwa mpira mwingine kupambanishwa, Salum Chuku yuko pale. Anaingiza cross nyingine, Salum Chuku. Imefika Ricketson Mwijage. Raha sana kumtazama Mwijage kwenye dribble na umiliki wa mpira. Yusufu Dunia Lwenge ameiweka lakini imekataliwa. Sasa iko pembeni kwa Dickson Valentine Mhilu. Ambanisha ndani ya box, anaingia Mbaraka! Mbaraka Yusuf Abeid anawatikisa tena Polisi Tanzania. Anavuruga operation saka alama tatu ya Polisi Tanzania. Wakipelekwa kati tena Polisi Tanzania. Eric Edson Mwijage aliweka kwa Yusuf Dunia Lwenge, ikawekwa pale kwa Mbaraka Yusuf Abeid, kaiweka pembeni kwa Dickson Valentine Mgil, akarejeshea tena ndani ya box. Touch ya kwanza ilikuwa ni mahesabu ya nitaipeleka vipi. Ya pili ilikuwa ni kumchambua Christopher John na kuweka bao la pili. Haruna Kanduru, mimi ni Hamis Kanduru, toa nje mpira ule. Kipagwile anauliza vipi huko, tuko tayari. Kipagwile amepeleka ile, cheza heda, lakini bado wako salama Kagera Sugar. Tangalo imefika kwa mlengwa, ni Hamisi Kanduru, ameng'ang'aniwa vilivyo Hamisi Kanduru, na kadi ya njano inatoka, ameingia kwenda kuchukua yellow card. Mabadiliko yanafanyika. Mkama ameingiza ndani nafasi hapa, Hamisi Kanduru ingiza cross ile, lakini amekataliwa na Laurent Alfred Laurent. Ni kona anapata Polisi Tanzania, wataitumia vipi? Hamis Kanduru kuzurula hapa, ingiza mpira ule, weka heda ile, bado imegomewa. Abdulaziz Makame Hassan anapambana na mfuko, kisha mabadiliko yanakwenda kufanyika. Ni Blanchard Ngabonziza. Blanchard Ngabonziza ameingiza cross moja nzuri sana, heda ile. Oh, bado wamekataliwa goli, kibendera kilikuwa juu tayari na kwenda nje. Mwijage Eric. Blanchard Ngabonziza Cheza heda nzuri ile, lakini inakuwa ni goal kick. Imefanikiwa kupita, lakini kipenga cha mwamuzi kinasikika. Yuko pale Rajab Othman, inaingizwa moja kwa moja na kataliwa. Wameanziana Blanchard, anaingiza Blanchard ndani ya box, cheza ile Said Halid Kipao, na anabaki chini bila shaka. Anwar Jabir Muhajir ingiza pasi moja nzuri sana ya mauaji kwa naipanchi Christopher John, hakuna kipa langoni, watafanya nini? Dickson Valentino Muhilo amepiga nje, inakuwa ni goal kick. Mchezaji wa zamani Aigle Noir ya Burundi, mpira unagonga mwamba ule, ulikuwa ni hatari. Dakika 90 za mtanange wa ligi kuu ya kandanda Tanzania zinamalizika. Kagera Sugar anapata ushindi wa kwanza msimu huu katika mchezo wa tano